Joining us in the gallery tonight is a young man who truly loves our police. His name is DJ Daniel. He is 13 years old, and he has always dreamed of becoming a police officer.
Miongoni mwa matukio ya kushangaza na ya kufurahisha kwa wakati mmoja ni pamoja na tukio hili ambalo Rais Donald Trump amelishangaza Bunge la Marekani baada ya kutangaza kuwa amemteua mtoto Devarjaye Daniel maarufu kama DJ Daniel mwenye umri wa miaka 13 kuwa ofisa wa hiari wa Idara ya Usalama wa Taifa, yani Secret Service nchini humo. Kwa mujibu wa shirika la habari la WION, Trump amechukua uamuzi huo wa kumteua mtoto huyo kutokana na matamanio yake ya kulitumikia jeshi la polisi nchini humo. Hata hivyo, ndoto ya mtoto huyo ilionekana kutotimia baada ya vipimo vya madaktari nchini humo kubaini kuwa DJ Daniel anasumbuliwa na maradhi ya saratani kwa miaka mingi na ana hitilafu kwenye uti wa mgongo wa mtoto huyo. DJ Daniel alipokuwa ameketi kwenye jukwaa la wageni, Trump alisimulia hadithi yake akifichua kuwa DJ aligunduliwa kuwa na aina adimu ya saratani mwaka 2018 na alipewa miezi 5 pekee ya kuishi na madaktari. Licha ya kila changamoto anayopitia, DJ aliendelea kupambana bila kukata tamaa ya kutimiza ndoto yake ya kuwa ofisa wa polisi nchini humo. Nanukuu, madaktari walimpa muda wa miezi 5 tu ya kuishi. Hilo lilikuwa zaidi ya miaka 6 iliyopita. Tangu wakati huo, DJ na baba yake wamekuwa katika safari ya kuhakikisha ndoto yake inatimia. Usiku wa leo, DJ, tutakupa heshima kubwa zaidi ya zote. Nimemwomba mkurugenzi wetu mpya wa idara ya usalama wa taifa Shane Curran akufanye rasmi kuwa wakala wa idara ya usalama wa taifa wa Marekani, amesema Donald Trump katika bunge hilo la Seneti nchini Marekani. Baada ya kutangaza uamuzi huo, ukumbi ulilipuka kwa shangwe na zaidi, huku wabunge wa Democrats zaidi ya 12 wakiungana na wale wabunge wa chama cha Republican kuunga mkono hoja hiyo, jambo ambalo ni nadra kufanywa kati ya pande hizo. Baba yake DJ Daniel alikiwa amejawa na hisia, alimuinua mtoto wake juu huku hadhira ikipiga kelele kwa sauti moja, DJ, DJ, DJ. Kisha mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa ya Marekani Culan akamkaribia kijana huyo na kumpa beji rasmi ya idara ya usalama wa taifa huku shangwe likiendelea. DJ akiwa na tabasamu mwanana alimkumbatia Culan ambaye ni mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa nchini Marekani, huku akimshukuru Trump na mkurugenzi huyo kwa furaha hiyo walioirejesha. Hata hivyo, hali ya mshikamano wa kisiasa kati ya vyama hivyo haikudumu kwa muda mrefu, kwani Trump alipoanza kuzungumzia sera ya afya ya serikali yake, makofi kutoka upande wa wabunge wa Democrats yalianza kupungua. Mbunge wa Democrats Rashida Tlaib, huku akiwa kimya, amelibeba kibao cheupe kilichoandikwa umepunguza ufadhili wa utafiti wa saratani, akipinga maamuzi ya bajeti ya Rais Trump aliyowasilisha bungeni humo. Wakati huo huo, mbunge mmoja wa Republican alipiga kelele Maha baby, tamko lililobadilishwa kutoka kwenye kauli mbiu yake ya kampeni, yani Make America Great Again, yani ifanye Marekani kuwa bora tena, likilenga kusisitiza msimamo wa Trump kuhusu huduma za afya. Katika kitendo kingine cha hisia kali, Trump aliipa heshima familia ya Laken Riley, mwanafunzi wa miaka 22 kutoka jimbo la Georgia aliyeuawa mwaka jana alipokuwa akifanya mazoezi ya kukimbia mtaani. Katika tukio hilo, mhamiaji asiye na vibali kutoka nchini Venezuela alikutwa na hatia ya mauaji hayo kisha kuhukumiwa kifungo cha maisha jela bila parole. Nanukuu, lakini alinyang'anywa uhai wake kutoka kwetu na mshiriki wa genge la wahamiaji haramu ambaye alikamatwa kwa kuvuka mpaka wa kusini ulio wazi wa rais wa zamani Joe Biden na kuishi kisha kuachiwa huru baada ya Marekani ndani ya Marekani chini ya sera za kikatili za utawala huo ulioshindwa, akimaanisha utawala wa Rais Joe Biden. Marekani haitamsahau kamwe Laken wetu mrembo, aliongeza, akiapa kuhakikisha kuwa familia nyingine itakayopitia janga kama hilo, hakuna familia nyingine itakayoweza kupitia janga kama hilo. Pia aliangazia sheria ya Laken Riley iliyowasilishwa muda mfupi baada ya yeye kurejea madarakani, ambapo inahitaji wahamiaji wasio halali waliokabiliwa na mashtaka kuzuiliwa. Akiita sheria hiyo kitendo thabiti na chenye nguvu, Trump aliwasilisha sheria hiyo kama nguzo muhimu ya msimamo wake mkali kuhusiana na masuala ya uhamiaji nchini humo.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri bila kusahau visa mikasa ambavyo vinajiri nchini Marekani katika utawala huu wa Rais Donald Trump akisaidiana na makamu wake JD Vance. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.